Nilikwambia nyumba nitajengea yule demu wangu, ndio hapa mchepuko wangu wa pembeni.
Pili.
Yeye Pili.
Huyu huyu.
Pili yeye huyu.
Kakupa nini?
Mtoto yule siku moja bwana nilikwenda naye sehemu. Alinipiga zile staili zake akaniambia leo nakupa mambo yote. Basi alinikatia lile buno chumbani, kumbe wapi na wewe Isa unakuwa kama mpumbavu.
Chumbani huko.
Hiyo chumbani.
Pili balaa, Pili noma.
Akanikatia uno mmoja akaniambia akanipa nakupa linaitwa chong si nini?
Popo kanyambingu.
Kuna popo kanyambingu. Isa wewe alinipa popo kanyambingu. Akaja akanipa yenyewe akaniambia hii sio nini hii mbwa chongo. Afu akanipa sio msusio. Sasa hiyo msusio Isa hiyo. Afu akaja akanibilingita kiuno kiuno, nikaenda juu nikarudi chini Isa, nikaenda juu nikaenda chini mtoto.
Pili noma.
Apili anatisha. Nikamwambia, akaniambia utanifanyia, nikamwambia nakujengea nyumba ndio hii. Sitaki masiara ya mtoto. Na hiyo sio nyumba, tuna gari nimeagiza na kuja kwa sababu yake na gari.
Na gari. Au.
Unajua Isa, nikwambie kitu.
Ndio.
Lakini kama ingekuwa inawezekana Isa, kama na wewe ungepata, ungekuwa mtoto wa kike, nafasi ingekuwa pengine yako.
Acha mambo ya kisenge, ulipofikia sipo.